Wale ukiacha wale Gen Z, wale kizazi cha zamani, mnakumbuka wamama zetu walikuwa wakitoka kwenye sherehe wanakuja wameficha hivi kitenge kimetuna hapa. Alafu utasikia tu Bihene, Juma, Jose, njoni hapa. Mkiona hivyo mama amekuja na kitu. Wanaume si tunarudi tumbo ndio limetuna, tunabeua tu. Mama na kitu cha ziada. Na wanawake they are ready to take risk. Unaona kabisa mwanamke, kwa kweli Mungu wa wanawake, mimi naombea wanawake mbinguni muingie kwa wingi. Yaani mwanamke amesoma, ana degree yake, ana master zake na ana heshima zake, lakini kwenye harusi yuko tayari kumimina soda kwenye chupa ya maji. Sio kwamba na uhaba na soda, anapeleka nyumbani watoto wakapokee. Mpe kazi mwanaume ya kumimina soda kwenye chupa ya maji, one kama ataweza. Pastor, miongoni mwa mitaa niliyochunga tuliwahi kukamata mwanamke amebeba nyama kwenye kanga. Nyama kabisa. Kwenye makambi, makambi yanaendelea, ayea, akabeba kwenye kanga. Nashangaa watu wananiambia, Pastor, hapo kwenye kichaka kuna nyama zimefichwa hapo. Nikamwambia msipige kelele, ila tuweke mtu aangalie ni nani atakayezijia. Yaani hata hawazi kwamba kuna mbwa wanaweza wakabeba. No, nyinyi huku mnaimba twaenenda Zayuni, yeye anaangalia uhakika wa nyama zile ziko mahali pale, ziko kwenye kanga. Hayo yote ni kwa ajili ya nini? Watoto. Nikasema usinitanie wife. Na mimi nikawa nikienda mjini narudi na tu vitu, alafu naita fulani fulani, wanakuja wanapokea. Ndipo baadaye wakawa na hamu kabisa. Hata ukisema ninasafiri unaona vinahuzunika kabisa, dadi unarudi lini? Lakini unasafiri vinakwambia Bwana akutangulie, havisemi chochote, umekwisha. Wala havisemi baba sasa unarudi nini, hakuna kabisa hata kidogo, umekwisha kabisa kabisa. Kwa hiyo ndicho kinachozungumzwa mahali hapa.